Shukuru Mungu kwa kumaliza na ushindi. Tulihitaji sana hizi pointi za mwanzo kwa sababu ndio mwanzo wa kutafuta kurudi tena AFCON. Tunashukuru Mungu, plani tulikuwa nazo Mungu kabariki. Vijana wamepambana, alafu pia support ya nyumbani, that's why nashukuru sana kuona jinsi mashabiki kuna muda waliweka hata torch, unasikia wanatupush wakatuongezea nguvu, na afu pia na tunashukuru media kwa kazi mlifanya. Wengi wenu mlitupa information kutokana na hii timu jinsi inacheza, walitusupport wakatuambia tumewafuatilia, tumewaona hivi, tukachanga na sisi tulikuwa tunatafuta. Kwa hiyo mimi naita ni ushindi wa nchi, ni taifa nzima imeshinda. Asante sana.
Swali? Yes.
Coach, hongera kwa ushindi na maswali mawili. Tulikuwa nazungumza kidogo kwenye mpira ya set pieces. Tumepiga kona karibia 8 lakini bado hazikuwa na value kwetu. Lakini swala la pili labda tuelezee kiufundi sasa. Kuna sababu umefanya beki wa kulia Hassan Kesi ukamuingiza forward. Ni mtu mchini. Ilikuwa ni chanzo kupata coach matokeo.
Kwanza naweza kukuambia kuwa set pieces corner sio goal. Ni njia moja ya kutafuta goal. Kwa hiyo tuliendelea kutafuta, tunaendelea kulifanyia kazi na normally kwa timu bado ingali tunaanza mwanzo, sijakuwa muda mwingi, sijafika sana kuwa na hiyo touch nzuri kwa kona au kwa free kick au kile tunasema. Ni kitu ambayo tunaendelea kukifanyia kazi kwa sababu siwezi kufika, niko na siku 4 za maandalizi, siwezi kufikia hapo hapo unaanzia tutafute kona. Kuna mambo mengine niliweka mbele, ila gisi muda unaendelea ndio tutakuwa tunalifanyia kazi, kwa sababu hiyo ni kazi ya team. Jambo la unasema nalo la kiufundi ya kumtoa Sankes ilikuwa ni moja ya njia ya kuongeza striker. Niliondoa namba 6 mwenye alikuwa anabaki pale kama Erasto, nikamweka arudi nyuma, tuendelee na wale mabeki, alafu niongezee striker kama Kisi Murari kamweka nchi mbili, pressure iendelee kuwa juu zaidi. Asante.
Swali lingine?
Ya kocha, hongera. Lakini swali langu ni moja tu kwamba katika kile ambacho ulikiandaa kama mpango wa game hii ya leo, kitu gani ambacho kimemiss hasa kwenye first half kiasi kwamba ukawa umeconcede goli kabla ya kuweza kupiga mchezo?
Kitu cha kwanza nilikuwa nimeandaa kwa plani, nilijua kama dakika 15 za mwanzo tutakuwa nafasi clear net 3 au 4. Tukiweza kuconvert 2 au hata moja 3, mechi itakuwa easy. Umeona chance ya Msuva, captain V pia tulipata nafasi mwanzo tukaziharibu. Kwa hiyo kwa timu kama hii umeona kama walimaliza first half na 0 corner, 1 shot on target na 1 goal. Hiyo ndio mystery ya mpira. Sometimes unaandaa kwa sababu mimi mwalimu ni kuandaa mfumo ambayo nahakikishe kuwa tunafika mgoli, lakini jukumu la kumaliza kuupiga shuti mpaka mgoli.
Jitu.
Coach, tumeanza vizuri safari yetu ya kufuzu AFCON na ushindi kwenye mechi ya kwanza. Tunakwenda ugenini sasa kwenye mechi ya pili. Tunakwenda na
Kama hisi umesema tuko kwenye race nao ya kuqualify kwenye AFCON. Pointi 3 ni muhimu. Sisi tulikuwa tumejiwekea malengo kama maximum tupate pointi 6. Ikiwa tumepoteza tupate 4. Kwa hiyo tumeshakuwa na 3. Bado tuna focus kwa 3 ziko mbele kwa sababu uwanja ni the same. Tunaenda Tunisia, tukifika salama mtuombee tufike salama. Na afu pia after game kama hii sijui afya itakuwaje kesho. Naomba Mungu kesho waamke wote wako vizuri na tutoka tuko kwenye safari, tukifika salama nina imani kuwa tutaweza kupush zaidi kisi tulifanya kwa leo.
Subscribe MCL Digital.